Simba hapoi, eh? Wameshusha chuma kutoka South Africa. GB, kwema kwanza?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Ah, mimi niko sawa sawa kabisa.
Bwana, Simba inakupa raha mwanangu.
Unaachaje kuwa vizuri? Mabilioni yanaingia, vyuma vinaingia.
Ilianza na bilioni ngapi?
Bilioni 20 kwa miaka mitatu.
20 kwa miaka mitatu. Chuma kimetoka South Africa.
Chuma kimetoka South Africa, walikuwa wanaongea kwamba bwana, hatuna uwezo wa kuchukua mchezaji Mamelodi. Wakati tetesi zimeanza, akaambiwa tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Chuma kimeingia.
Mchezaji ni mashine GB 64.
Ah, ile ni mashine. Yule anaitwa Rushine De Reuck. Umeelewa eh? Rushine De Reuck. Yule mchezaji amezaliwa tarehe 1 Januari 1996 katika mji wa Lobenberg ndani ya Cape Town, ndio amezaliwa yule bwana mdogo ndani ya South Africa. Si umeelewa? Tarehe 1 Januari 96 ndio amezaliwa.
Januari kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ana umri wa miaka 29. Chuma kikali moto hichi. Umeelewa?
Wanasema Mamelodi hawezi akamwacha moto kijana aliye moto kweli kweli.
Unajua Simba tunachokifanya wachezaji wetu wote sasa hivi tunachukua wachezaji waliopitia kwenye academy. Hata ukimwangalia huyu De Reuck, sawa, kwanza ameingia academy 2014, academy yake ya kwanza ya kumpa mafunzo ya kimpira, sawa, ndio ameingia 2014, inaitwa ASD Academy ndani ya Cape Town City. Umeelewa bwana eh? Alivyotoka pale timu yake ya kwanza kujiunga ni Hellenic. Sawa, 15 10 na ngapi? 16. Sio, umeelewa hapo? Ndio, yani ndio timu yake ya kwanza Hellenic FC ya South Africa. Alivyotoka hapo msimu wa 17 mpaka 21 ndo akajiunga na Maritzburg United, ndo anajiunga huyu mwamba. Anatoka pale wanamuona Mamelodi Sundowns msimu wa 17, msimu wa 21 mpaka sasa hivi 25 alikuwa ndani ya nini? Mamelodi Sundowns. Si umeelewa? Kwa hiyo umeona kapita timu hizi timu tatu tu. Kwa hiyo experience kubwa, alafu sasa ana zile A6 za mpira. So unasajili wachezaji tu from nowhere. We niambie, haya huyu walisababisha watu wanaambiwa watu wakae macho. Yaani baada ya kuona Simba wameandika saa 3 kinatambulishwa chuma, na wao wakadai saa 3 na dakika 10 wanatambulisha chuma. Simba ametambulisha na wao wametambulisha. Unajua wamemtambulisha nani?
Kiboko ya mabisho. Umeona Alikamwe anakuambia kiboko ya mabisho.
Mchezaji sura nyeusi, hata kiafya ukiangalia tunasajili wazungu. Yule kaladi hapo watu walioishi South Africa wanajua makaladi wanaloza za namna gani. Yule ni katili. Sisi tumesajili beki katili. Yaani mtu ukimwona mtu yoyote kaladi, yani amemix kati ya Kabulu, yani Boaz mix na South Africa Mzulu. Kwa sababu yule mama yake Mzulu, baba yake ni Kabulu. Si umeelewa? Kwa hiyo kitu kinachotoka pale wanaitwa makaradi wale wanaongea Kiafrikaans. Kile chuma ni kikali moto, yule ana roho mbaya. Tulikuwa tunamuona Karabu ana roho mbaya, huyu mwamba ndo ana roho mbaya hatari ya Mungu. Yaani huyu hana tofauti na Onyango.
Ana tofauti na
Umeelewa? Hana tofauti na Onyango. Alafu chuma hichi kimepita mpaka timu ya taifa ya South Africa. Si umeelewa? Mpaka timu ya taifa ya South Africa. Kwa hiyo ana experience kwanza Mamelodi. Amekaa Mamelodi misimu minne. Na yote amecheza kwa mafanikio akiwa anacheza kama center back. Amecheza mechi 44, amefunga goli ngapi? Goli moja. Si umeelewa? Timu ya taifa amecheza mechi 7, amefunga goli hili, goli moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza urefu wake ni ana futi 6, yani mita 1.8. Kwa hiyo ana futi 6.2. Umekiona kichuma hiyo? Kwa hiyo magoli ya vichwa, umeelewa, kwenye vichwa na hata kwenye kudefense, mipira ya kona ile ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Simba kocha wetu amesajili kutokana na nini? Na uhitaji. Tulikuwa tunahitaji mtu mrefu. Sisi hatuna mabeki wa masenta beki viemolo. Kwa hiyo ngoma ikituliza na Abdulrazak Hamza pale, shughuli itakuwepo.
Tajiri amekasirika.
Tajiri amekasirika, so alisema tajiri hana hela. Chuma kimetoka Mamelodi hicho hapo. Kwanza mchezaji wa Mamelodi mishahara yao hakuna mchezaji anayelipwa chini ya milioni 40. Si umeelewa?
Milioni 40.
Kwa hiyo chuma hichi kimekuja ndani ya Simba Sports Club, ina maana kinachukua 40 above. Si umeelewa? Bosi amekasirika.
Mnatamba kweli kweli mtani. Nimeona pia na jezi bwana.
Sasa umeiona ile jezi? Yaani mimi mwanzo sikuangalia mchezaji sababu mchezaji najua yupo. Mimi nilichokuwa nasubiria ni jezi.
Kwanza ulikuwa unamjua yule mchezaji.
Namjua vizuri tu. Umeelewa?
Ukasubiri jezi.
Angalia jezi, umeiona ile jezi? Sasa mtani atapitia wapi pale? Umeona chuma ile Jeruti huku. Diadora ipo hapa kati. So alizoea sanda sanda sanda, sasa ngoma Diadora wakae wakiimba tena mashangingi. Chuma ile ile ni grade 1. Jezi imetengenezwa from Italy. Sisi hatuvai jezi za China sasa hivi. Na hatuvai jezi yenye maandishi matatu.
Si MSG, si MSG, ile ni Diadora international brand. Yani among 5 international brand of the world. Yani Diadora, Puma, umeelewa bwana, Nike, Umbro, umeelewa bwana? Hizi ni international Adidas, hizi ndo nembo tano, kampuni kubwa kuu zinazotengeneza vifaa vyenye nembo hizo kuu tano. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa vilabu vinavyovaa jezi zinazotengenezwa na kampuni kubwa duniani. Umeiona jezi ile? Niliwaambia wana Simba, tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Jezi umeiona ile? Bado haijatambulishwa, yani kaonyeshwa tu De Reuck amevaa.
Na hakuna ile tumezoea inatolewa watu wanaiona wengi kwa wachezaji.
Haikuliki jezi ya Simba. Huyu ni Jayrutty. Mimi nilikwambia Jayrutty anafanya kazi systematically. Wewe umeiona jezi ya Simba imevuja?
Naiona.
Ndio kwanza tumeiona baada ya utambulisho wa nini wa mchezaji, na ndio kwa mara ya kwanza. Yaani jezi haijatambulishwa lakini mchezaji tayari amefanya nini? Ameivaa. Kwa hiyo kuvuja imevujia kwenye nembo yana. Sasa tafuta mtu ambaye ataitoa jezi tupu ya Simba afu airushe mtandaoni. Sisi watu wa mchezo mchezo. Yaani msimu huu kila kitu chetu ni bora. Yaani kila kitu, sajili ni bora, jezi ni bora, mikataba yetu ni bora, each and everything mpaka team ni bora. Si umeelewa?
Kwa hiki ambacho kinaendelea GB64, kuna watu walikuwa wanapiga kelele sana. Hiki kinachoendelea kwa sasa, chuma kimetoka kutoka Mamelodi Sundowns. Inaashiria nini mwamba?
Ina maana kuna wengine wanakuja nyuma huku. Si kuna wengine wawili wanasema hawawezi wakaja. Vyuma vinakuja huku. Na ndio maana tumeanza na kile wanachopiga kelele, hamna uwezo wa kusajili mchezaji Mamelodi. Tushasajili. Na hii aliiongea Mo, I'm going to brand Simba within 5 years to compete with big 5 club barani Afrika. Tayari tushaanza ushindani na vilabu vikubwa, na ndio maana tunachukua wachezaji wenye experience kubwa. Na tayari kashaongea miaka 5 inayokuja, yani ukiunganisha na ile 10, I'm going to find the trophy. Cup champion nini trophy. Sasa hivi ndio maana tunasajili wachezaji wenye uzoefu sasa wa kucheza haya mashindano, kwa sababu De Reuck alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamecheza finali kati ya nini? Kati ya Mamelodi Sundowns, sawa, alivyocheza na nani? Na experience na Wydad Casablanca, ile finali ya African Football League. Si umeelewa? Na wakachukua De Reuck yupo. Kwa hiyo kashavaa medali. Umeelewa eh?
Mwamba na uzoefu.
Ana uzoefu mkubwa. Na mpaka kwenye kikosi cha finali alikuwepo De Reuck. Kwa hiyo tuangalie nini kitakachoenda kutokea. Bado vyuma vinaendelea kutangazwa. Hii inaitwa back to back.
Tukiangalia na ubora wa klabu ya Simba, ukiangalia jezi the way ilivyo.
Ndio maana hata sajili zinatakiwa ziwe bora, kwa sababu jezi Jayrutty ametenda haki. Jayrutty kazi yake ameshamaliza. Chuma kimoja tulichokitaka mchezaji tunayompenda ameshakileta. Kipo nacho kitatambulishwa. Na jezi umeiona, hii ni jezi namba 1. Yaani kwa Afrika inawezekana jezi ikashindana na National Al Ahly peke yake.
GB64.
Yaani kuanzia kitambaa, designation, si umeelewa, hata quality ya jezi. Si umeelewa? Hii jezi nakwambia itakuwa kati ya namba 1 au namba 2. Yaani tutashindana naye ni National Al Ahly peke yake.
Mtani anakuja mtani.
Ana jezi bwana. Sheria Ngoi kakimbia. Yaani Sheria Ngoi baada ya kuona tu mziki huu mnene, hapa kashaingia Jayrutty, Sheria Ngoi kalakona. Anajua kabisa inayokuja sasa ni aibu.
Unataka kuniambia alimkimbia Jeruti?
Kamkimbia Jayrutty, kwa nini asikae sasa? Wewe unafahamu mchezo wewe jezi, wewe ushawahi kuiona hiyo jezi? Sasa hapo ndo yani unaiona kwenye nini, kwenye kamera. Sasa ngoja uione live kitambaa mafuta. Na inawezekana ikawa mwamba GB64 akawa mtu wa kwanza kuivaa hii jezi katika eneo lote hili la Karume hapa.
GB.
Mimi si balozi wa Jayrutty bwana. Sasa kwa nini nisivae jezi? Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuivaa jezi. Umeelewa? Nitakuwa mtu wa kwanza kuivaa jezi.
Kabisa mwamba.
Nakwambia.
Bei haikuzuia.
Nakwambiaje hata iuzwe laki. Mimi naenda kuitoa laki yangu vizuri. Mimi langu nishaiweka ya kununua jezi nayo kwenye wallet. Umeelewa? Yaani ninayo hela yangu ya kununua jezi. Ikitoka tu sisi ndo watu wa kwanza kuvaa jezi.
Umeiona jezi, lakini kuna watu walikuwa wanasema kwamba hawanunui jezi. Unawaambia nini sasa? Chuma umekiona pale.
Sasa wale, yani wewe ndio maana nikawaambia jamani, jezi inayokuja utakuwa na uvumilivu kwamba wewe unashawishiwa na watu wajinga wajinga usinunue jezi. Jezi ndio hii sasa, umeiona jezi? Niliongea jezi ni kubwa. Jezi ni kali, jezi ni namba 1, quality yake ni kubwa. Alafu wewe leo mtu anakuja anakushawishi eti usinunue jezi. Wewe utakuwa una akili na huyo alokuambia naye atakuwa hana akili vile vile. Kwa hiyo waache ujinga wao. Tuendeni tumsupport Jayrutty, tununue jezi, tununue jezi ya timu, tuisupport na timu yetu, tuwasupport na wadhamini wetu.
Katika historia yako tangu umekuwa mshabiki wa mnyama Simba, Umewahi kuiona jezi ya namna hii?
Sijawahi. Yaani tangu nianze kuipenda Simba kuona jezi yenye quality ya design hii sijawahi. Yaani ndo kwa mara ya kwanza jezi bora inaingia ndani ya nini? Ndani ya viunga vya Simba.
Wengine wanaweza kauliza GB64, umeiona kupitia simu, kupitia mitandao ya kijamii unasema bora. Kwa kuiangalia tu kupitia mitandao ya kijamii.
Mimi nimeiona kwa kuishika. Si umeelewa? Nimeiona kwa kuishika. Si ni watu wakubwa shehe. Na tunajua wenye mioyo, tuna mioyo ya kuitunza siri. Umeelewa? Nimeiona kwa kuishika, nimeiona kwenye simu. Umeelewa? Jezi ina quality bora sana. Sijawahi kuwaongopea wana Simba. Niliwaambia jezi ni kali, basi la Simba ni kali na uwanja unajengwa kuanzia mwezi wa pili. Yaani chochote ambacho kitaenda nje waje waniulize mimi. Na hata huyu mchezaji ambaye alitakiwa aje dirisha dogo mwezi wa kwanza, lakini tulimshauri Mr. Jelut naye mwenyewe akaona kweli kwamba kweli kuna uhitaji, inatakiwa huyu mchezaji aje dirisha hili ile kubwa, na ametekeleza hivyo.
Fungulia kodi nani wewe?
Wote utakuja kumuona tu.
Lazima kuitoka mama.
Utakuja kumuona wala usiwe na wasiwasi. Kama nilivyoficha kodi ya jezi, basi hata kodi wewe utakuja kumuona. Sisi ndani ya siku mbili Simba tutakuwa tumemaliza. Lazima tutakuwa tunatambulisha back to back kwa sababu timu inaondoka. Sawa eh? Inaondoka usiku leo inaelekea nini? Inaelekea Misri. Kwa hiyo each and everything is going to be seen. No problem.
Kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanaonekana wanapiga kelele, unawaambia nini kwa hiki ambacho kimeanza sasa?
Sasa wewe Mpanzu na akili zake timamu kweli, aache kuvaa jezi iliyokuwa bora hii, afu leo unaniambia eti aende Yanga akavae vitenge. Si unaona wachezaji wanatambulishwa na vitenge. Wanaogopa hata kuonyesha jezi zao. Wewe unataka kuniambia mpaka sasa hivi GSM bado hajatengeneza jezi? Kwa nini sasa utambulisho wachezaji wakiwa wamevaa jezi za zamani? Wanacheza msimu upi sasa?
Nyinyi mmetambulisha na jezi mpya.
Na jezi mpya, msimu mpya, wachezaji wapya wavae jezi mpya. Leo unamtambulisha mchezaji amevaa jezi za zamani. Sasa kuna kuwa na tofauti kwa wapi? Yaani Simba sasa hivi ina maana ni international brand. Na hata mwenyewe umemsikia yule nani? Umemsikia yule jamaa wa Betway. Si kwa upande wa Afrika, yule mzungu. Si umemsikia kaongea nini? Anakwambia tumekuja Simba kwa sababu Simba tumeitafuta miaka 6. Tumeshindwa kuipata, tumeipata sasa hivi tunashukuru. Tena tumeipata sasa hivi ikiwa tayari ishakizi vigezo. Ni klabu namba 5 imeingia kwenye tano bora. Mimi wakati nawaambia kwamba jamani, kampuni bora ya kutengeneza jezi haiwezi kaja kama timu yako haiko tano bora. Na hata hawa kina Betway wadhamini wakubwa hawezi wakaja kama timu yako haiko kwenye tano bora. Simba imeingia kwenye tano bora tayari. Betway wanao wamefanya nini? Wamekuja. Diadora wamefanya nini? Wamekuja. Ashukuriwe Jayrutty. Si umeelewa? Na hata Jayrutty hawezi akaingia mkataba mkubwa namna ile kwa timu ambayo iko nje ya kumi bora katika renki ya CAF. Lazima uangalie timu bora. Kwa hiyo wameiangalia Simba ni timu bora, ndio maana Jayrutty ameingia, Diadora ameingia na Betway ameingia katoka. Ndio maana wakaambiwa simu from London to Dar es Salaam. Si umeelewa? Mzungu ndo ana appreciate, sio wewe Ally Kamwe unakaa unapiga piga kelele timu yetu bora kuliko Simba. Yaani sisi ni bora, eti brand yetu ni kubwa kuliko Simba. Mzungu katoka Uingereza, hajatumwa. Sasa jiulize, ametumwa yule? Anaijua Simba? Yuko Uingereza, na maana wanaifuatilia Simba. Wanakuambia Simba ni timu bora kuliko timu yoyote. Na hiyo ameongea mpaka Chama. Sio mzungu, Chama mchezaji wao. Ameongea hiyo kauli kwamba Simba ni timu bora na ina mvuto mkubwa barani Afrika na hata Zambia kwa ujumla, kuliko Yanga, kuliko timu yoyote. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba inajibrand yenyewe. Simba haiwi branded kwa kutumia propaganda za wachambuzi wa mchongo, si kina Salamba, kina Hans Rafaeli, si kina Nasir Alfani. No. Sasa tunataka wachambuzi wachambue jezi. Mwaka jana si walikuwa wanachambua, wanadai jezi ya Yanga ni bora kuliko hii, wachambue msimu huu. Mpaka sasa hivi Yanga anaogopa kutambulisha jezi zake. Haiwezekani. Kama uogopi, kwa nini utambulishe wachezaji wakivaa jezi za zamani za msimu uliopita? Wanaenda kwenye msimu huu, msimu mpya. Arsenal wametambulisha wachezaji kwa kutumia jezi za zamani. Real Madrid wamefanya hivyo. Lakini Simba ndio timu ya kwanza pre-season wanakwenda wakiwa wamevaa jezi zao mpya, tena jezi maalum kwa ajili ya pre-season tu. Mpaka mechi za pre-season ni jezi zao,
Season ina
ina jezi zake, haziuzwi hizo kwa ajili ya wachezaji wa Simba, kuanzia mabegi, sneakers, socks, kila kitu, mpaka jezi za kufanyia mazoezi, mpaka jezi za kuchezea mechi za pre-season. Hizo akishamaliza zinatoa kapuni, zinakuja jezi za msimu. Wewe bwana Jayrutty, wewe hatari, wewe Jayrutty, wewe. Wewe mwaya una baraa.
Kipindi cha kutambulisha wachezaji.
Ligi ikianza basi furaha inapotea.
Ya wasubiri sasa. Umeelewa eh? Wasubiri. Sisi na wao nani mwenye furaha kutambulisha? Alianza kutambulisha wachezaji nani? Sasa nani mwenye kelele cha kutambulisha wachezaji? Si watu wa Simba tunaangalia usajili uliokuwa bora. Na ukikiona kitu tunakipigia kelele kina ubora wake. Kwani mwaka jana tulisema wachezaji wetu ni bora, kwani ni uongo? Kipa bora ametoka timu gani? Mfungaji bora ametoka timu gani? MVP atatoka timu gani? Si umeelewa? Waachane na propaganda zao hizo, si Pacome ndo MVP wanajipachika pachika wao. Sisi vitu vinajieleza vyenyewe, vinajibrandi vyenyewe. Umeelewa? MVP yule bwana Jinchazi au hatumtafutii sisi. Yeye mwenyewe ameutafuta MVP wake. Wamemsema tangu ligi inaanza mpaka inaisha, hajaambiwa yule kwamba ni bora, lakini ndo mfungaji bora na ndo MVP wa nchi hii. Na asipompa tutaandamana. Hey, kwa sababu Aziz Ki alipewa kwa sababu amehusika kwenye magoli mengi na ndo mfungaji bora. Sasa huyu amehusika kwenye magoli mengi na ndo mfungaji bora, kwa nini asipewe? Umpe Pacome, kuna MVP wa mechi moja. Yaani MVP mechi moja tu ya Simba ile katoa assist, alafu kafunga goli la penalti ya mchongo, eti umpe MVP. Na wakati Jinchazi au ameipeleka mpaka finali timu yake. Pacome kaishia makundi pale. Lakini hizi propaganda za hao waandishi na wachambuzi, viela hela hivi wanavyopewa maskini ya Mungu, wanaharibu tasnia zao. Leo unamkuta mtu kama yani wanaona hata aibu. Hawana aibu, yani uso zao zimefungwa na haya, yani zimekosa haya kabisa. Yani mtu anakaa kabisa eti anakuambia Simba mbovu. Simba imefika finali useme mbovu?
Ngumu sana.
Simba imetoa kipa bora, imetoa mchezaji bora, imetoa mfungaji bora. Eti useme Simba mbovu. Lakini kwa sababu ya njaa, unajua bwana, pesa ni hatari sana. Pesa inabadilisha watu, wanapoteza mwelekeo katika tasnia zao. Yaani umekaa umesoma miaka 4, digrii ya uandishi wa habari, diploma uandishi wa habari, umesomea si ukocha, hapo unakuja unapoa visenti vidogo tu unaharibu kazi yako. Nao wenye maredio nao si wanakuwa si yani waandishi kama wale unakaa nao wa nini sasa studio? Mchambuzi kama unakaa nao wa nini? Anakuharibia redio yako. Ah, leo Simba ikikaa vizuri hizo redio nani atasikiliza? Imefikia mahala sasa hivi kuna baadhi ya redio watu wa Simba tusikilizi. Mimi kuna redio ni ukinifungulia tu nahamisha nani station.
Sawa, hivi turudi hapa, tumemsikia msemaji wenu Ahmed Ali.
Ah, wewe usimfananishe na Eliza wewe. Huyo ni Ahmed Ali.
Ahmed Ali, semaji la Kafu, amesema ya kwamba gharama ya kumlipa Jonathan Sowah ni sawa na gharama iliyotumika kuwasajili wachezaji wote ambao wametambulishwa pale Young Africans. Ni kweli?
Sasa Jonathan Sowah ni bilioni 2.6. Ah, twende kwenye usajili wa Yanga. Yule Conte, si Conte yule mchezaji anayeongoza kwa kuruhusu magoli mengi timu yake. Unaambiwa pure defensive midfielder, timu yao ndio imeruhusu magoli mengi kuliko mtu yoyote, kuliko timu yoyote katika mashindano ya CAF, iwe klabu bingwa au shirikisho. Hiyo nakupa hiyo uongo. Si ndio timu iliyoruhusu magoli mengi? Yes, ndio namba 6, si ndio sio wa timu. Kwa nini timu iruhusu magoli mengi kama yule ni bora? Yule akasajiliwa dola 125,000. Umeelewa? Haya, ukija wengine wote hakuna hata mchezaji mmoja alofika dola 200,000. Haya, Israeli Mwenda atakomboka kwa shilingi ngapi?
Tambulisho
Kama sio milioni 20. 20, 25 sio umezidi 30. Kama Kagoma walimtaka kwa milioni 30, huyu Israeli Mwenda atamsajili kwa shilingi ngapi? Ina maana hawafiki bilioni 2, usajili wao haufiki bilioni 2. Jonathan Sowah ni bilioni 2.6, sio mimi. Aliongea hivyo msemaji mwenyewe Masanza kwamba uwezi ukamsajili nani? Hakuna timu inaweza kumsajili nani? Jonathan Sowah, kwa sababu inatakiwa milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2.6. Sasa Simba wameshamsajili, matokeo yake wanageuka, wao wamepewa bure. Kuna mchezaji anatolewa bure. Si wangewapa Yanga, Yanga si walimtaka Jonathan Sowah kama bure, si angepelekwa Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo yule mchezaji Ahmed Ally hajakosea.
gharama yake.
Gharama ya Jonathan Sowah ni wachezaji wao wote walioongezwa mikataba, kina Pacome, Max Nzengeli, si nani, wote walikusanya wote wale. Bilioni 2 wamalizi 0.6. Yuko sahihi?
Yuko sahihi. Kuna nini cha kuzungumza? Maliza na hili hapo kwa mashabiki wa Simba. Vyuma tumeona vinaanza kushuka, lakini pia timu inakwenda Egypt.
Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Simba tulieni. Tupo utulivu uongozi, wanatuletea wachezaji waliokuwa nini? Waliokuwa bora. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, Simba yao sawa, Simba ni ya moto, na sasa hivi tunafanya mpango Tupate viongozi ambao wataambatana na timu muda wote. Si umeelewa eh? Wataambatana na timu muda wote. Kuna ushauri tutautoa, sawa, nitauzungumza kwenye press. Wanasimba wanatakiwa wapige kura, waangalie, watoe komenti zao, kama utafaa basi upitishwe ili timu iwe katika mikono nini, mikono salama. Lakini kikubwa wasiwe na wasiwasi. Yani sasa hivi wana machungu makubwa. Umeelewa? Wana machungu, sajili zao mpaka sasa hivi. Yani Yanga sasa hivi anatamani kama utambulisho waanze tena upya. Sababu sajili zao, tambulisho zao zilizimwa na kodi namba 6 tu. Yaani jezi namba 6 imepostiwa, imeua sajili zao zote. Tambulisho zao zote zimeonekana kama hakuna tambulisho kwenye mtandao.
Na nyinyi mmetambulisha mchezaji, wameshusha na wao pale.
Sasa wewe, si tunatambulisha Rushine De Reuck, wewe unaenda unatambulisha Israeli Mwenda. Mbingu na ardhi. Hawana hela. Hawana hela. Yaani leo kama wangekuwa na mchezaji mwingine mkubwa ambaye wanaweza wakampiku Simba, yaani akili yao walijua labda atatambulishwa mchezaji wa ndani hapo. Kina Wilson Nangu nani nani wale bado. Umeelewa eh? Sasa kimetambulishwa chuma. Kwa hiyo alimwandaa Israeli Mwenda ili akitambulishwa beki wa Coast labda yule tulomchukua namba 3 au Wilson Nangu, alafu ndo wao wamtambulishe Israeli Mwenda. Kidogo angekuwa amepoza makali, lakini kimeshushwa chuma. Hawana mchezaji mwingine. Mimi ndo maana nawaambia hawana hela.
Bwana, mwanga unaonekana msimu unaofuata, unauona mwanga GB64.
Mwana mwanga ni mkubwa. Mwanga ni mkubwa. Wachezaji wanaokuja hizi ni beti zinaenda kuingia kwenye tochi ya Fadlu Davids ili watupe mwanga sasa katika kuelekea kwenye mapango ambao mapango yenyewe ndio klabu bingwa. Kwa hiyo Simba msimu huu, wana Simba wasiwe na wasiwasi, huu ni msimu wa mafanikio. Zamu yao imeisha, sasa ni zamu yetu.
Msimu uliopita nusu mlifika finali kombe la shirikisho, safari hii Champions League mnakwenda finali.
Hii ina ngoma inakwenda hii nusu finali mpaka finali. Umeelewa? Hii finali. Sasa wewe ndugu yangu una Kamara nyuma. Kulia huku una Kapombe, kushoto huku una nani? Una Kadi Mdiao. Katikati hapa una De Reuck, una Abdurazak Hamza. Juu yake una Kagoma, chuma hicho, chuma kikalimoto. Umeelewa? Umemwona mwamba yule mechi ya juzi na Senegal ile. Midfield za Senegal zimekamatwa zote katikati. Anazuia, anapeleka mashambulizi. Na hapo anazidi kupata experience. Kapata experience mpaka finali kwenye shirikisho, sasa anaelekea klabu bingwa, atakuwa amenyoka. Alafu juu yake pale, bwana juu yake pale midfield unamtupa Faisali. Juu kabisa unamweka Jonathan Sowah. Maema kulia, Neon Maema kulia, upande wa kushoto Elia Mpanzu. Alafu namba 10 pale mtoto mwenye umri mdogo MVP wa ligi ya Tanzania na Ivory Coast.
Neno moja kwa tajiri Mohamed Dewji.
Bwana, tunampa big up. Tunampa big up, tunaomba awe karibu na timu. Yaani msimu huu awe karibu na timu, safari za Dubai zipungue. Awe karibu na timu. Ameharibu hela nyingi sana, bilioni 12 ni hela nyingi sana. Sasa hakikisha hela yake inafanyiwa kazi. Umeelewa eh? Kwa sababu mimi ninachofahamu wachezaji sawa ni sawa sawa na watoto, alafu viongozi ni sawa sawa na wazazi. Sasa mtoto akiwa na wazazi wake waliokamilika, especially baba akiwepo nyumbani, watoto behavior yao inakuwa ya hali ya juu, nidhamu inakuwa ya hali ya juu. Lakini baba ukiwa mbali na watoto hivi, kwa mfano wewe nadhani umeishi kwenye ngazi ya familia, baba si alikuwa anasafiri kikazi?